Tu ya muda. Kwa hivyo naomba Wakenya wale ambao wanakosoa hiyo handshake ya Raila na Ruto, ambao wanaikosoa ama wengine wanasherehekea, they hold their horses because we have only 2 years to come. Tumebakisha tu miaka 2. Hii ni siasa Raila aliingia ndani kusaidia sisi.
Mbili waende
Mambo ya SHA iko na shida, vijana hawana kazi, vijana wengi ambao wanatanganya kuna kazi Katari, wengine wanaenda nini.
Tuko na
Sasa kwa hivyo hii ni kitu ambayo ni ya muda, lakini wakae wakielewa, tayari Wakenya wanajua hawa vijana wote wanakaa hapa Bunge la Wananchi, hawa ni vijana wengi sana, si eti ni kazi ambayo wamekosa, yaani ni kazi ambayo wametoroka, ni kazi hawana. Kenya tayari imeshaamua kiongozi yao anaitwa Fred Matiang'i. Sasa Raila Amolo Odinga, tumekushukuru kwa sababu tulikuwa tulemewa na mzigo. Manake hii mambo ya SHA ilikuwa imetulemea sisi. Tunajua kwamba ukiingia pale ndani utatusaidia. As our Prime Minister ambaye ni baba yetu, Raila, tumeshukuru mahali umetutoa. Kama sio wewe hatungekuwa na freedom of speech. There's the way we are now speaking. Wakati wa Moi sasa tungekuwa tumekusanywa sote tumewekwa kwa jela, lakini kwa sababu ya wewe Raila Amolo Odinga umetupea hata freedom of speech. We have to recognize that. We have got development nini units ambao tuko na counties and what not. Tunakushukuru baba yetu. Kenya hii hakuna mtu ambaye amesaidia kama wewe, lakini baba yetu ukiingia pale ndani, vile umetembea Kenya, umezuru kaunti zote za Kenya, umesikia vile Wakenya wanakulilia mambo yote ambayo tumelilia, mambo ya unemployment, mambo ya health, mambo ya education, mambo yote umesikia. Tunakuambia ukiingia pale vile umeingia hivyo, please, please, tunakuomba uingie pale ugeuze hii mambo yote ambao kwa hii miaka 2 imebaki kwa hii serikali ya Ruto, at least Wakenya wapate afueni. Sasa Raila baba yetu, tunakuomba, tumeshukuru mambo umefanya, ingia pale ubadilishe katiba kwa nini mambo kwa muda mchache, lakini ukaa ukielewa president ya Kenya ukisha toka uweke Matiang'i mkono akuwe president ya Kenya, hivyo tu.